Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.
Somo letu linaitwa maombi ya kukamata nyakati na majira. Lakini leo kipengele ambacho nakwenda kugusia, Bwana anasema huwezi kukamata majira na nyakati bila kupiga madhabahu zinazokamata majira na nyakati. Huwezi ukatawala majira na nyakati bila kupiga madhabahu zinazokamata majira na nyakati. Funuo sura ile ya 2 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17. Anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Israeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Nimeeleza nikasema neno nyakati kwa lugha ya Kigiriki linaitwa chronos, lenye maana ya urefu wa vipindi. Unaweza ukawa ni urefu wa vipindi fulani kulingana na urefu wake ama ufupi wake. Na nikasema majira kwa Kigiriki inaitwa kairos, maana yake ni vipindi vyenye kutambulisha matukio fulani. Leo tunakwenda kujifunza jambo hapa tuliposoma kwenye kanisa la Pergamo. Kwa wale ambao tunasikilizana kwenye radio ama tunaonana kwenye televisheni, kanisa la Pergamo Ni kanisa ambalo linawakilisha kipindi cha tatu cha kanisa ambacho ni kipindi cha upagani wa kanisa. Lilikuwepo mwaka 313 hadi mwaka 590 BK. Ulioko hapa kwenye kitabu chako ukurasa wa kwanza kuna maneno kama hayo. Biblia inaeleza kanisa hili la Pergamo. Kwa wale wasioelewa, Pergamo ipo Uturuki ya sasa. Zamani iliitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Asia Minor. Kwa yale makanisa unayeyasoma kitabu cha Ufunuo sura ya pili na ya tatu yanapatikana katika nchi ya Uturuki. Kwa sasa nchi ya Uturuki 98% ni nchi ya Kiislamu, sio nchi ya Kristo kama ilivyokuwa zamani. Nimepata bahati na neema ya kuyatembelea haya makanisa yote saba. Naomba utulivu. Makanisa haya saba nimeyatembelea. Lakini niseme kwa haraka sana kwamba unapotembelea nchi ya Uturuki kuna vitu vingi vya kibiblia vinavyohusu kanisa na historia yake. Jambo la kwanza, ukienda Uturuki, Uturuki kwenye mji wake mkuu unaitwa Istanbul. Zamani ulikuwa unaitwa Constantinople kwa sababu ni mji ulioanzishwa na Kaisari wa Rumi anayeitwa Konstantini, akauita Constantinople. Kwa kuanzia mwaka 313 wakati Kaisari Konstantini alipoamua kuwa Mkristo, kanisa lilianza kushamiri maeneo hayo ya Constantinople ama Asia ndogo. Lakini ukisoma historia ya kanisa tangu Yesu anasulubiwa msalabani, mwanzilishi wa kanisa nchini Uturuki ni Yohana Mtakatifu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 19 utaona pale msalabani Yesu anamwambia, mama tazama mwana, na mwana tazama mama yako. Biblia inasema kuanzia hapo Yohana akamchukua Bikira Mariam akaenda kuishi naye nyumbani kwake. Ukienda katika nchi ya Uturuki, eneo la mji wa Efeso, kuna kanisa la Efeso, ipo na nyumba ya Bikira Mariam aliyokuwa akiishi. Eneo moja la milima ya Biribiri lipo hilo kanisa, hiyo nyumba ya Bikira Mariam ipo pamoja na kanisa dogo mahali pale. Nasema historia kidogo. Lakini ukiingia katika mji ule wa Istanbul ya sasa, ukienda kwenye jumba lao la makumbusho, jambo la kwanza mle ndani kuna fimbo ya Musa iliyogawanya bahari ya Shamu Kutoka sura ya 14, iko Uturuki. Kwenye makumbusho yao ya taifa inaitwa Topkapi, kuna fimbo ya Musa. Lakini ukienda Uturuki mahali pale kwenye jumba la makumbusho hilo kuna upanga wa Daudi ama upanga wa Goliati. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Samueli wa kwanza sura ile ya 17, Daudi alipompiga Goliati kwa jiwe, Goliati alipoanguka, Daudi akamnyang'anya ule upanga wake na ile fumo, ule upanga wa Daudi, ule upanga wa Goliati umo ndani ya makumbusho ya taifa.
nchini Uturuki. Lakini ukienda pale makumbusho ya taifa kuna kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa wale ambao mnakumbuka vizuri, wakati Herode anasherehekea sikukuu, binti yake akaja anacheza, akajiapiza akasema, mwanangu umecheza vizuri na umenifurahisha, wataka nikupe nini? Binti anakwenda kumuuliza mama yake. Yohana alikuwa gerezani akachinjwa, kichwa kikaletwa akapewa mtoto kama zawadi. Kile kichwa kilikaushwa, leo kipo katika nchi ya Uturuki. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini cha mwisho ambacho ni cha muhimu kidogo kipo Uturuki ni mkono wa Yohana Mtakatifu. Yohana aliyeandika Ufunuo na aliyeandika Injili ya Yohana, Biblia inasema ni mtume pekee ambaye alikufa kifo cha kawaida bila kuuawa na mtu. Lakini wale mitume wengine wote waliuawa. Kwa Yohana walimkata mkono kama mateso, mkono katika, kesho yake mkono wakakuta umemea. Kwa yale maajabu wakaukausha, upo kwenye makumbusho. Yohana alitupwa kwenye pipa la lami inayochemka, Yohana akufa. Yohana alichoma mikuki, Yohana akufa. Mwisho akaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Leo Patmo iko katika nchi ya Ugiriki. Ndipo Bwana akamtokea sasa, akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana akiwa kisiwani Patmo. Sasa utaniuliza mchungaji, hivi vitu vya Kikristo ama vya Kibiblia vilikwendaje Uturuki? Jibu ni rahisi, ni kwamba Mfalme Konstantino alipoamua kuwa Mkristo alikwenda akabeba vitu vyote vinavyohusu kanisa, vinavyohusu Ukristo, vinavyohusu Biblia, akavileta nchini Uturuki ama Asia ndogo, kwa sababu Wayahudi kama Wayahudi wao hawaamini katika Ukristo, wanaamini katika Uyuda. Kwa hiyo Kristo kwa Wayahudi ilikuwa ni najisi. Sasa baada ya hapo sasa kanisa likaanza. Sitaki niingie kwenye historia, utasoma vitabu mwenyewe. Lakini lengo langu la kueleza haya ni kuweka vizuri kwamba kanisa la Pergamo kwa nini na liko wapi. Bwana sifiwe. Kwa tumesoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Bwana anasema napajua ukaapo. Tunapoongelea kumiliki majira, tunapoongelea kumiliki nyakati, Bwana anasema huwezi kumiliki na kutawala usipo kwanza shughulika na madhabahu zinazomiliki pale unapotaka kumiliki. Kwa Bwana analiambia kanisa kwamba hapo ulipo kuna madhabahu ya matambiko. Kweli umejenga nyumba, kweli umejenga kanisa, kweli umeweka biashara, lakini hapo ulipoweka nyumba yako, ulipoweka biashara yako, ulikoweka mradi wako, ulipoweka mipango yako, hapo na penyewe kuna kiti. Kabla hujaweka chochote, lazima kwanza tubomoe kiti ambacho kiko kinyume na wewe. Kwa tunapokwenda kukamata majira, huwezi kukamata majira ambayo yameshakamatwa. Lazima yule aliyekamata tumwambie aachie kwa jina la Yesu, kwa sababu katika Mungu tunakwenda kupindua meza, na leo ndiyo kazi tunayokwenda kuifanya kwenye ibada hii. Kwa wakati na tafakari, Bwana akaniambia usiendelee mbele sana, wafundishe watu jinsi ambavyo wanapaswa kukamata majira kwa kubomoa madhabahu zilizokamata majira yao, zilizokamata nyakati zao, zinazo control uchumi, zinazo control kila kitu. Wazipige kwanza, wazinyang'anye kwanza, wazivunje kwanza, wazibomoe kwanza, ndipo wao watakapoweza kufanya yale ambayo wanataka wayafanye. Kwa hapa tunaliona kanisa la Pergamo hili Lilikuwa na mambo mengi sana. Sitaeleza ni kiti gani na kiti gani cha shetani kilichokuwepo, lakini naweza nikasema haraka haraka kwamba hawa watu wa Pergamo, wao kama wao, kabla ya Ukristo walikuwa na viti vyao vya enzi wanaviabudu. Maana yake walikuwa na miungu. Mungu wa kwanza aliitwa Diana. Mungu wa kwanza aliitwa Diana. Utamsoma Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 27 hadi 28 na mstari wa 34 hadi 35. Huyu alikuwa ni Mungu mkuu ambaye watu hawa walimwabudu. Lakini kuna Mungu mwingine alikuwa anaitwa Hermes. Eme. Na huyu Eme utamsoma Matendo ya Mitume 14. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 11 hadi wa 18, unamuona Mungu anatajwa pale. Paulo anahubiri watu wa Efeso, wanamwambia huyo Yesu hatumuhitaji, sisi tunaye Diana, sisi tunaye Eme, sisi tunaye Zeu. Kwa watu wale walimilikiwa na miungu ya kina Eme, walimilikiwa na Diana, walimilikiwa na Zeu. Zeu utamsoma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 35 kwenye kitabu chako ukurasa wa 8 kwenda ukurasa wa 9. Kwa hapa tunaiona miungu kadha wa kadha. Kwa hapa tunaona kanisa linakabiliana na miungu. Wakati wanajenga, miungu inabomoa. Wakati wanataka watawale, miungu inatawala. Kwa ni vema na wewe ukaelewa, hutamiliki majira, hutakamata nyakati kama mbele yako hutajua hapa ninapotaka kumiliki na kutawala kuna miungu gani nami niishughulikie. Lazima utafakari na uelewe unapokwenda kwenye mji, unapokwenda katika nchi, unapokwenda kila mkoa, kuna miungu ya mahali pale, lazima kwanza uibomoe. Anasema napajua ukahapo pana kiti cha shetani, bila kukibomoa kiti cha shetani kitakutesa. Tunapotaka kukamata majira na nyakati zetu ndani ya mwaka, lazima kwanza tushughulike na madhabahu. Bila kushughulika na madhabahu itakushughulikia, lakini ukishughulikia madhabahu, madhabahu itakukimbia. Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 18, Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Maana yake kuna mashindano. Unapoona Biblia inasema kushinda, maana yake kuna kushindana. Wewe baba, wewe mama, unayetaka utawale majira, lazima uelewe majira yanatawaliwa na nani. Analiambia kanisa la Pergamo, kweli wewe ni kanisa, lakini ukaapo pana kiti cha enzi, kiti ambacho kinamiliki uchumi, kiti ambacho kinamiliki watu, kiti ambacho kimekamata biashara, kiti ambacho kinaleta mateso. Na ukitaka ujue waziwazi kwamba kuna madhabahu zinazokamata majira na nyakati, nenda Waamuzi sura ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 27 utaona Biblia inasema mkono wa Midiani. Anaposema Midiani hapa asemi mtu, anaongelea mizimu ya Midiani. Watu hawa walikuwa na mizimu yao, watu hawa walikuwa na madhabahu zao, watu hawa walikuwa na uchawi wao wa kimizimu mizimu, wanawakamata Israeli. Biblia inasema wana wa Israeli wakanyang'anywa kila riziki. Biblia inasema Israeli walipolima mashamba, waliovuna ni wa Midiani. Israeli walipofuga, waliovuna ni Midiani. Israeli walipofanya chochote cha maana cha maendeleo, wao hawakuwa na maendeleo kwa sababu miliki yao ilimilikiwa na Wamidiani. Lakini hapa Biblia inasema mkono. Unaweza ukawa ni mkono wa kabila lako, unaweza ukawa ni mkono wa mizimu ya nyumbani kwenu, ukawa na nguvu juu yako, ukawa na nguvu juu ya watoto, ukawa na nguvu juu ya biashara, ukawa na nguvu juu ya maisha yako. Huo mkono. Kwa kazi ya mkono ni kushika. We mama, umeshika majira yako, umeshika baraka zako, umeshika ustawi wako, ama kuna walioshika vile ambavyo ulitakiwa uvishike? Watu hawa hawakushika chochote cha maana. Kila ambacho walitaka wakishike walikuta kimeshikwa. Wakienda kwenye mashamba wameshikwa, wakienda kwenye kilimo wameshikwa, wakienda kwenye huduma wameshikwa. Kila wanapokwenda wanakuta kuna mtu amewashikilia. Jioni ya leo waliokushikilia lazima tukate mkono wao. Bwana anasema najua ukaapo. Watu wa Pergamo hawa walivamiwa, walishikwa. Israeli hapa anakosa riziki. Biblia inasema wana wa Israeli hawakuachiwa riziki ziwazo zozote katika mashamba, katika kondoo, katika kufuga, hawakuachiwa riziki. Kuna watu wengi wa Mungu wanasali hawana riziki. Na Bwana leo hakupe majira ya kumiliki riziki, mapato yanayoeleweka. Kwa tunapomwamini Kristo Yesu, jambo la kwanza analotufanyia Wakolosai 1:13 anasema Kristo aliwaokoa toka nguvu za giza akawahamisha. Wewe baba, wewe mama, unahamishwa kutoka wapi? Kama Kristo amekuokoa, lengo akuhamishe. Maana yake anakuhamisha kutoka kwenye miliki za giza. Bwana anatuhamisha kutoka kwenye miliki za magonjwa. Maana yake wale waliotushikilia wakatumiliki, wakakamata majira yetu, yakawa ni ya vifo, yakawa ni ya magonjwa, yakawa ni ya mateso. Tunapookoka lazima tuhamishwe. Sasa kwenye habari ya kuhamishwa, unaweza ukawa unahamishwa, lakini kuna mtu amekung'ang'ania. Anasema hawa hawaendi, hawa hawatoki. Ile mikono iliyokushikilia, ile mikono inayotawala majira yako, hiyo ndiyo tunayosema ni madhabahu za kuvunja, ni madhabahu za kuharibu. Watu hawa wakanyang'anywa riziki. Kweli wanasali, kweli wanamwamini Mungu, lakini wamenyang'anywa kila kitu. Bwana akamkuta Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Anamwambia Bwana, kama angekuwa pamoja nasi mabaya haya yangetupata. Yako wapi matendo makuu waliotuhadithia baba zetu? Matendo makuu yako wapi ndani ya kanisa? Kwa leo tunakwenda kushughulika na kiti, madhabahu inayoshikilia miliki zetu, leo tunakwenda kushughulika nayo. Kama haujahama leo, lazima uhame by power, by force. Wako watu ambao ni Wakristo, wako watu ambao wameokolewa, lakini bado wameshikiliwa. Kumjua Mungu bila kuchukua hatua unabaki. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema Yabesi alipomjua Mungu aliyageuza majira yake ya huzuni yakawa majira ya heshima. Lakini Biblia inasema Yabesi alipomjua Mungu alimlingana Bwana Mungu wa Israeli, alimuomba.
Akamwambia Bwana, nalizaliwa kwa huzuni, yabadilishe maisha yangu yasiendelee kuwa na huzuni. Wewe umeshikiliwa na nani? Ni madhabahu gani imekushikilia? Watu wa Pergamo walishikiliwa na madhabahu za kwao, majira yao yakakamatwa. Kwenye maombi ya leo tunapokwenda kuomba, kuna watu hapa ambao mmeshikiliwa na madhabahu za kwenu, mnakwenda kuachiwa. Maana yake wewe utalima, wewe utafuga, wewe utafanikiwa. Wanataka mpaka uende kwenu. Kwa wanasema kama huyu hatakuja hapa hatafanikiwa. Na unajikuta kwa sababu hujui, unajikuta unamilikiwa. Nenda Yeremia 42. Yeremia 42 utakuta kuna watu wanaitwa Marikamo. Hawa watu wa Mungu hawa wakawa wanateswa na miungu ya Moleki. Moleki ndiyo Marikamo. Wakashikiliwa taifa la kabila la Dani, wakateswa sana kwa sababu ya hiyo miungu. Sasa leo hii tunapotaka kumiliki na kutawala, lazima uelewe kwamba Mungu amekupa nafasi, na kwenye nafasi yako lazima ufanye vitu vifuatavyo. Twende ukurasa wa 18. Ukurasa wa 18, zipo kanuni 5 za kiroho kabisa na za kiimani. Wale ambao tunataka kukamata majira yetu na nyakati zetu. Bwana analiambia kanisa la Pergamo, ukaapo wewe umekaa wapi? Mimi nimekaa wapi? Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Kwa kukaa ndani mwa Yesu kunatupa mamlaka ya sisi kutokutawaliwa ama kumilikiwa na miungu za mababu na mabibi zetu. Unaponunua ardhi, unapoenda kujenga nyumba, unapoenda kuweka biashara, lazima ufungue malango yako kwa maombi. Lazima ufungue ardhi yako kwa maombi. Lazima ufungue biashara yako kwa maombi, kwa sababu kuna ardhi nyingine, kuna maeneo mengine yanamilikiwa na miungu iliyotangulia maeneo hayo. Ukienda kwa haraka haraka utapata hasara. Ukienda kwa haraka haraka utaona mafanikio. Lakini ukienda na Mungu huyu tunayekufundisha habari zake aitwaye Kristo Yesu, Bwana anasema kwa jina langu utafanikiwa. Lakini jina la Yesu hili unafanyaje? Jambo la kwanza, lazima ugeuze maapizo na manuizo ya kiganga na kichawi yaliyotamkwa juu yako, yaliyotamkwa juu ya uzao wako, yaliyotamkwa juu ya watoto wako, yaliyotamkwa juu ya familia yenu, yaliyotamkwa juu ya eneo hilo ambalo nakwenda kujengwa. Manuizo yapo. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 3 hadi wa 6. Bwana anasema Muamoni wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 cha mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele, kwa sababu mlipotoka Misri hawakuwakalaki kwa chakula wala maji njiani, kwa kuwa walimuajiri juu yako Balaamu, kwa kuwa walimuajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori, iliyoko Mesopotamia, aje akuapize, aje akulaani. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiliza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako akayageuza, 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 akayageuza yale maapizo kuwa baraka. Kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako, usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote milele. Bwana asifiwe. Naomba mwana wa Mungu unisikilize. Wakati wana wa Israeli hawa wanatoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, ukisoma Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25, unaona mtu mmoja anaitwa Baraki mfalme wa Moabu. Moabu ni wana wa Rutu aliyowazaa kwa mabinti zake wawili waliomlewesha wakalala na baba yao akawapa mimba. Moabu ya leo ni nchi ya Jordani. Kwa habari ya Rutu ni ndugu yake Ibrahimu. Wakati wanatoka Mesopotamia, wanatoka Babeli, alikuja na Rutu. Lakini maagizo ya Mungu alimwambia, wewe Ibrahim toka. Hakumwambia toke na Rutu, yeye akambeba ndugu yake. Ndugu yake sasa kageuka kuwa mshirikina. Kunaweza ukawa na muamini Mungu wewe, lakini ndugu yako mshirikina anakushirikina. Unaweza ukawa na muamini Mungu, lakini jirani yako kushoto na kulia ni mshirikina, anakushirikina. Kwa lazima usome Biblia na uelewe. Baraki akaenda kukodi mganga wa kienyeji anaitwa Balaamu, kaenda kule kwao Mesopotamia kwa babu. Maana yake wewe kama ni Muhaya kama mimi, mtu anakuendea Kagera kwenu kuongea na mizimu. Kama ni Wairinga wanaenda Iringa, kama ni Mchaga wanaenda Uchagani, kama ni Mpare wanaenda Upaleni, kama ni Msukuma wanaenda Usukumani, kwenda kushughulikia huko huko kwa wajomba, huko huko kwa mashangazi, huko huko kwa mababu, ndiko anakukamatia. Na huyu akasema hapa tauni hatuwezi kuroga, kwa sababu hawa Waisraeli ni wana wa Ibrahimu na sisi ni wana wa Ibrahimu, twende kwa babu. Kwa wakaenda kumwajiri. Kumwajiri maana yake walimkodi na wakamlipa. Wakamwambia, hawa ndugu zetu wanafanikiwa, hawa ndugu zetu wanaongezeka, hawa ndugu zetu wana mali, tunaomba uje utuzoofishie. Soma Hesabu 22. Kuna watu hapa ni madhoofu. Biashara imezoofika, ndoa imezoofika, huduma imezoofika, kilimo kimezoofika, ufugaji umezoofika, kwa sababu kuna watu wanakuzoofisha. Uelewe haya. Ulianza vizuri, kila kitu chako kilikuwa kinakwenda barabara, kila kitu chako kilikuwa kinakwenda katika njia iliyonyooka. Lakini leo nashangaa ghafla, mtoto anadhoofu, elimu yake inadhoofu, maisha yake yanadhoofu, furaha yake inadhoofu, ndoa yake inadhoofu. Hapana, leo aliyekuambia inama tupite, tumuinamishe kwa jina la Yesu. Kwa lazima kwenye maisha yako tathmini, mbona mimi sipigi hatua? Mbona mimi siendi? Mbona mimi nakwama? Mbona nuru yangu inafifia? Wakati wana wa Israeli wanakuja wanaimba, tunaelekea Kanani, kumbe mbele wameshawekewa tego. Na wewe mtu wa Mungu, kama umewekewa tego, leo tego liteguke. Kwa swala la wewe kuwa Mkristo alimtishi mchawi. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa mirizi, hawa uganga, sisi jina la Bwana. Ukilala wanataja, ukiomba wanafishwa. Kwa hawa wakamwajiri Balaamu. Biblia inasema wakampelekea ujira wa uganga.
Kitabu cha Hesabu 22, wakampelekea ujira wa uganga, wakamwambia njoo utuzoofishie, njoo turogee. Kwa hapa tunatujifunza, wakamuita mganga, mganga wakampa ng'ombe 21 na kondoo 21 ili akamate nyakati, ili akamate majira ya Israeli yazofishwe. Lakini Biblia inasema Israeli wakati wanatoka Misri, Kutoka sura ya 12, hawakuanza majira ya safari, majira ya safari yao bila sadaka. Walitoa mwanakondoo wa Pasaka. Soma Biblia. Bila familia walitoa mwanakondoo, wakachinja na ile damu wakapaka kwenye mimo ya milango yao. Kutoka 12:13, Bwana anasema kila mtakapokuwemo mimi nitaiangalia damu. Na leo Yesu anaiangalia damu yake. Hawa wanarogwa, hawa wanarogwa, hawa wanazuiwa, hawa wanazofishwa, hawa wananuiziwa, hawajafika. Lakini ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi. Bwana akaliangalia agano lake na Israeli, akakamata kinywa cha mganga. Mganga baada ya kuroga akajikuta anabariki. Na jioni ya leo maneno ya kichawi yageuke kuwa baraka kwako. Kwa hapa Biblia inasema aligeuza. Na wewe leo geuza. Kama nyakati zako ni mbaya, ili nyakati zako ziwe nzuri. Sema amina kwa jina la Yesu. Luka 10:19. Bwana anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho. Kwa hiyo madhara yanapowekwa, wajibu wangu, wajibu wako ni kuyageuza. Ukisoma kwa haraka haraka unaweza ukamuona Balaam alikuwa mtu wa maana. Kumbuka Yoshua 24. Kitabu cha Yoshua sura 24 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema ndipo Baraki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana Israeli. Tena akatuma akamuita Balaamu mwana wa Beori, haja waraani, haja waraani, haja waraani. Lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafuliza kuwabarikia nyinyi, basi nikawatoa katika mkono wake. Sema amina kwa Yesu. Pointi yangu mahali hapa, mama, baba ulioko hapa, waweza kugeuza maapizo, waweza kugeuza nyakati mbaya, waweza kugeuza matamko waliotamka kinyume chako, waliotamka juu ya uzao wako. Kwa jina la Yesu waweza kugeuza. Sasa usipogeuza ukajifanya unamwachia Bwana, utajikuta huko mbali. Mistari 18, 20, 21. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Nani amekuzuilia? Kwa leo tunapokwenda kuomba, tunakwenda kusimama kinyume na kila madhabahu inayokamata majira yako, inayokamata majira yako, inayokamata familia yako. Hayo majira lazima tuyabadilishe. Kwa maana yake tutakaposimama tutageuza vile tunavyotaka vigeuke katika ulimwengu wa roho, vitageuka. Kwa maombi yetu leo tunapoiendea madhabahu ya Yesu Kristo ili kukamata ramasairabo majira na nyakati, lazima tugeuze. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Bwana anamwambia nabii Ezekiel, nenda kwenye lango la mji wa Yerusalemu.
Wako watu wanafanya uchawi, wako watu wanafanya uganga, wanaroga kila anayeingia, wanaroga kila anayetoka, wanaroga kila anayeingia, wanaroga kila anayetoka. Unaweza ukawa unaingia bure na unatoka bure. Anasema ukaapo na pafahamu, ukaapo, unapoweka, unapojenga, unapokaa, unapotembelea, unapowekeza na pafahamu. Ndio maana Yesu anaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Maana yake unapokwenda Bwana aende pamoja na wewe. Unapojenga Mungu ajenge na wewe. Madhabahu iliyosimama kinyume lazima uibomoe. Ezekieli anakwenda anasimama mbele ya madhabahu kwenye mlango wa Yerusalemu, kwenye mlango wa kupitia. Kuna watu wamekaa kwenye mlango pale wametulia. Kila anayepita wanamroga, kila anayepita wanamroga, kila anayepita wanamroga. Unaweza ukaingia kwenye mji wowote. Unakwenda kwenye mji, wanakuuliza umeona wazee? Wewe unafikiria wanafanya masiara. Wana maana. Kuna wazee wa mji. Yerusalemu ilikuwa na wazee 25 wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya. Kazi yao waliweka madhabahu mlangoni. Kila anayepita aende ndani akawe nyama na mji ukawe sufuria. Watu wakazoofisha, watu wakazoofika kwa sababu ya wachawi. Ziko familia hapa kila mwaka mnazika. Ziko familia hapa kila mwaka ni magonjwa. Ziko familia hapa kila mwaka ni mateso. Bwana akusaidie leo, geuza majira yako. Wakati watu wameweka majira ya kifo kwako, wewe geuza, sema sitakufa bali nitaishi. Hayo maneno hata yasema mtu mwingine. Tunageuzaje? Jambo la pili, lazima tujenge madhabahu. Lazima ujenge madhabahu. Kujenga madhabahu maana yake uliitie jina la Bwana popote unapokwenda kumiliki na kutawala. Utasoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 nenda mpaka huko 27 28. Biblia inasema usiku ule Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, nenda kabomoe madhabahu ya baba yako Yoashi aliyoisimamisha. Gideoni ameitwa na Mungu, kajenga madhabahu, katoa sadaka, kaita Jehova, Jehova Shalom. Hapa naambiwa nenda nyumbani kwenu kuna madhabahu inayokula watu, inayokula mimba, inayokula uchumi, inayowatawala. Hiyo madhabahu nenda kaibomoe. Biblia inasema Gideoni aliogopa kama unavyoogopa. Akasubiri usiku. Na wewe subiri usiku. Nasema na wewe subiri usiku. Amka usiku saa 8, amka usiku saa 9, omba, bomoa madhabahu. Maombolezo 2:19. Anakwenda kubomoa madhabahu. Anakwenda, anakodi vijana, wanafika mahali pale, wanabomoa, wanatoa sadaka ng'ombe, wanajenga madhabahu upya. Maana yake familia yako haiwezi kuinuka usipojenga madhabahu. Ndoa yako haiwezi kuinuka usipojenga madhabahu. Gideoni anaweka ng'ombe mmoja, anaanza kukamata majira ya familia. Soma Waamuzi sura ya 6 yote uelewe. Gideoni anamwambia Mungu, mimi ni maskini, sisi ni maskini. Maana yake madhabahu ya mzee Yoashi ilikuwa ni madhabahu ya umaskini. Watu wa ndani ya familia hakuna, ni umaskini tu. Lakini hapa anamwambia, we mwanangu, naenda kufanya shujaa, geuza majira. Anakwenda anaigeuza ile madhabahu, anaibomoa ile madhabahu, anaipiga ile madhabahu, na ile madhabahu inaachia. Na jioni ya leo kila madhabahu iliyokushikilia ikuachilie.
Madhabahu iliyoshikilia familia yako ikuachie. Madhabahu iliyoshikilia watoto wake iwaachie. Napoongelea madhabahu leo, ninataka nikueleze mizimu ya kwenu ndio madhabahu inayotesa. Nizo kaniambia mchungaji, sisi kwetu hatuna mizimu. Sawa, mmezaliwa Ulaya. Lakini familia zetu hizi nyuma yake kuna mizimu. Unapoenda Dar es Salaam kuna mizimu ya watu wa Dar es Salaam. Unaweza ukaingia kwenye mji huu ukazurura tu, maisha yako hayaendi kwa sababu kuna watu ambao waliweka mizimu yao bila kuiomba haiwezi kuachia. Niliwahi kuambia mfano mmoja. Kuna Wachina fulani wamejenga kiwanda Mkuranga hapa. Wakaenda na mtaji wao, wakaenda na ujuzi wao, wakaenda na mashine zao, wakaweka kiwanda. Lakini miungu yao, ukienda kwa Wachina wana miungu zaidi ya 300. Lakini mungu wao mmoja anaitwa Hekti Chura, ni mungu la biashara. Wale wakaja na chura wao wakamweka, wakaanza biashara yao pale. Lakini baadaye yale mashine yakaanza kukatakata watu. Watu wakiingia mle kiwandani wanapandisha mashetani. Mtu mmoja akawaambia, bwana sikilizeni, hapa mwende kanisani, tafuteni yule mchungaji. Siku moja nipa akaja Mchina hapa. Walimtuma mtu ambaye ni binti anasali hapa, mimi sikuenda. Siku moja nikaona wameingia. Kwa nikaondoka nao kwenda Mkuranga. Naongelea madhabahu. Naongelea madhabahu. Kukamata majira, kukamata majira, kukamata nyakati, kukamata matukio. Nikafika mle kiwandani, ofisini kwao kabisa, mezani pale, nikamkuta chura. Mimi China nimeenda karibu mara tatu mara nne. Kwa nikawaita Wachina wote wale, kaambia dada waite, maana hatuelewani sana, Kichina kitupu. Shikana mikono pale. Tukashikana mikono, tukaomba. Mimi naomba Kiswahili, sijui wao walikuwa wanaomba lugha gani. Lakini nilikuwa naomba mimi. Lakini nikawaambia, nyinyi wa China sikilizeni. Hii ni nchi ya watu. Hili ni eneo la watu. Kweli mmenunua, lakini Mungu wenu hana nguvu kuliko Mungu wa hapa. Sasa mimi leo nimewaletea Mungu mwenye nguvu anayetawala dunia yote. Nikawaambia huyu Yesu leo atawaonyesha maajabu. Lakini jambo la kwanza, mkubali kiwanda hiki kukabidhi kwa Yesu. Sio naomba, mimi siombi kienyeji. Tunakabidhije? Nikamwambia sadaka leta. Wakaenda kwenye sefu lao humo ndani, sijui kama alikuwa na chura mwingine mle. Wakabeba sadaka shilingi 500,000. Kaambia shikeni sadaka mikononi. Mimi nikaomba, Baba, hawa wa China toka China na limungu lao lile lisilojibu lile. Leo wamesalenda, wameamua hela kuileta kwako, na kwa jina lako Yesu kiwanda chao kiponye. Basi nikamwambia nifuateni. Yule anatafsiri. Nikapita eneo lote la kiwanda. Mimi naomba. Sasa wanaona Waswahili wananiangalia, huyu jamaa katoka wapi mchungaji huku kwa Wachina? Kumbe mimi naomba, mimi sio naomba tu. Kupita kwangu tu ni tatizo lenyewe. Pita kwenye viwanda nikaenda wananionyesha hapa, kumbe mimi naomba. Nikamaliza kote kote, nikamaliza, nikamwambia kafanye kazi. Pale kuna miungu mkoa wa Pwani. Kuna miungu ya makabila ya pale. Hawa wanajenga kiwanda hawajaona wazee. Sasa nikawapelekea mzee wa siku. Sema amina, mzee wa siku. Yesu ni mzee wa siku. Kufika mahali pale mpaka leo nafikiri imepita simu mwaka wa pili huu, wanaendelea vizuri. Kwa mamlaka hiyo hiyo unaenda nayo kwenye eneo unalokwenda kumiliki. Kwa ni lazima miungu tuitiishe. Mingine ni miungu ya familia yenu. Kuna miungu inaoa.
Kuna miungu inamiliki watoto. Kuna miungu inamiliki mali kwenye familia. Ukilegea wanakulegeza. Kwa ni lazima usimame umwambie baba, baba zetu na mama zetu waliingia kwenye maagano, leo nasimama nafuta maagano. Baba yako alikukabidhi, babu zako waliwakabidhi, wakasema hawa hawataoa, hawataolewa mpaka waje hapa. Unasema hakuna kitu kama hicho. Kasome Biblia vizuri. Sulemani alipokuja jenga hekalu, si ndio? Anasimama kwenye madhabahu, si ndio? Anasema Mungu, kwenye madhabahu hii, si ndio? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Wamuelewi maneno yale yalitoka wapi? Anasema kukiwepo na njaa, si ndio? Kukiwepo na ukame, si ndio? Kukiwepo na magonjwa na hali mbaya, watu wako watakapokuja hapa, soma vizuri pale, watakapokuja hapa Mungu wasikie. Kwenye familia kuna madhabahu nyingine ziliambiwa hivyo, watoto wetu wote ili waolewe watakuja hapa, ili walime watakuja hapa, ili watajirike watakuja hapa. Sasa tumeokoka, hatuwezi kwenda huko, sisi tunakuja hapa. Maana yake lile agano la kwanza linalotawala, linalokamata majira na nyakati, lazima kwanza ulibatilishe kwa jina la Yesu. Unabatilishaje? Kwa kugeuza lile tamko, ligeuze. Zile sadaka walizozitoa geuza. Ndio maana nikafundisha habari ya kila siku asubuhi kuamka kwenda madhabahuni kukamata nini? Majira na nyakati. Hawa ndugu zetu hawezi kuivisha chakula kara bila kumega kidogo akaipa mizimu. Hata watengeneza pombe zao kabla hawajanywa wananywesha mizimu. Ndivyo wanavyofanya. Lakini wewe unataka uamke asubuhi uende bila Mungu, haiwezekani. Kwa Bwana anachokileta kwetu lazima tuanze na madhabahu, tubomoe. Gideoni kweli kajenga madhabahu, kajenga madhabahu na kwao kuna madhabahu. Yeye kaitwa na Mungu peke yake peke yake. Baba yake ana habari, mzee Yoashi. Mama yake ana habari, kaokoka huko Dar es Salaam. Anajenga madhabahu. Mungu anamwambia, mwanangu, hautaenda, nenda nyumbani kwenu kaibomoe madhabahu ya baba yako. Haina maana kwamba usafiri utoke Dar es Salaam uende kijijini kubomoa, watakupiga mshale. Ninachokiongelea katika ulimwengu wa roho, Isaya 22:22, wewe umepewa mamlaka ya kubomoa, ya kufunga, ya kuharibu. Utakalolifunga litafungwa. Bahati mbaya kuna mtu mwingine unamuuliza, wewe kabila gani, unatokea wapi, baba yako ni nani, ukoo wenu ni upi? Anakwambia sijui. Anakwambia mchungaji niombee. Na kuombea mimi nakujua. Kama wewe hujui kwenu, mimi napajuaje kwenu? Kuna vitu vingine tunasema ni family spirit, ni roho za familia. Baba yako alikuwa nani, mama yako alikuwa nani, ili wewe usimame kwa niaba ya baba yako na mama yako uombe rehema. Lakini unajifanya kwamba huwajui wakati unawajua. Ulishughulikie. Namaliza Ezekiel 16 anasema asili ya kuzaliwa kwako yatoka kwa wewe. Ulipozaliwa pana umuhimu. Ulipozaliwa pabarikiwe. Ulipozaliwa pabarikiwe. Ukoo wako, familia yako, mlango wa baba yako na mama yako ubarikiwe. Kama umelaaniwa ni jambo lingine. Lakini hapa nasema wewe ulipozaliwa kitovu chako akikukatwa. Hapa tulio wengi tulipozaliwa vitovu vyetu vilikwenda kijijini. Tulio wengi wale wa zamani mnajua. Kasome Ezekiel 16, kitovu chako kiko wapi? Siku hizi ndio kidogo tunahubiri hubiri, watu hawatoi vitovu, lakini kinadaiwa. Unaolewa, simu inapigwa toka Mbeya ama Dar es Salaam ama Bukoba ama Mwanza ama kwenu. Kitovu hicho. Kwa sababu kitovu ndio kiunganishi.
Unapozaa mtoto ukapeleka kitovu, wanamuingiza kwenye ukoo, anakuwa connected kwenye mizimu. Unanielewa vizuri? Ndio maana wale ambao tumeokoka tunawaambia kitovu chetu tunakipeleka kwa Bwana wa majeshi. Usiwape vitovu watoto, usiwape. Lakini hapa naeleza kitovu chako wewe kilichukuliwa. Na kitovu kikichukuliwa, maana yake nafsi ya mtu imechukuliwa, imewekwa madhabahuni. Kama ukoo ni wa walevi, naye lazima pombe atazipiga tu. Kama ni ukoo wa umalaya, atakuwa malaya kama kawaida, kama wengine kijijini. Kama kwenu mnazaliaga nyumbani, atazaa na wakwako. Leo tumeokoka, tuhame kwenye vitovu vyetu, kwenye ngome zetu. Lakini unahamaje? Lazima uhamishe uzao wako. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwenda kanisani, kukaa, kusubiri maombi bila kuelewa unaombea nini, utapotea. Unalo cha kusema, mimi ninacho cha kusema, wewe unacho cha kusema. Kama usemi wafa. Halo, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo ninasimama, ninayageuza kila maneno ya kichawi, nainua sadaka zangu. Kila mmoja inua sadaka yako sasa. Bwana Yesu, kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari, leo ninabatilisha, leo ninabatilisha, leo ninabatilisha kila madhabahu, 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 kila madhabahu. Anza kubatilisha madhabahu ya kwenu, inapigwa sasa, ikatae madhabahu iliyokushikilia kwa damu ya mwana-kondoo. Yakatakasera ondarabakairabo yandarabasarabo yakatakarabaira. Napiga sasa, hatuachia sasa, anza kuachia, anza kuachia ile tumbo lako, ile tumbo lako, ile tumbo lako.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.